Inaonekana dhahiri hiyo ni mimba.
Sasa unauliza tena wakati ushapata jibu.
Sasa imeingiaje? Tumefanya siku tatu tu.
Siku tatu mara tatu.
Sawa, mara tatu. Sasa imeingiaje?
Hivi unadhani kwamba mpaka iwe mara 10 au mara 7? Siku moja tu mtu anaweza kupata ujauzito.
Sasa kwa nini umeruhusu mimba imeingia Feti?
Nimeruhusuje sasa? Mbona sikuelewi? Mimi na wewe ndio tulikuwa tunafanya. Sasa usemeje ni mimi peke yangu?
Feti, unajua kabisa tupo kwenye mitihani. Na wewe unajua umetoka katika familia gani? Mimi najijua familia niliyotoka. Unaruhusuje mimba inaingia lakini?
Sio nikwambie swala ndio lishatokea hapa, tujadiliane tunafanyaje, sio uanze kunilaumu.
Sawa, mimi sikulaumu. Lakini sijatarajia kupata mtoto sasa hivi. Bado tunasoma Feti.
Hata mimi mwenyewe sijatarajia vile vile.
Sasa sikiliza nikwambie kitu. Hatuna haja ya kulumbana sasa hizi kwa sababu tayari jambo limeshatokea. Cha msingi fanya hivi, wewe nenda nyumbani, tafuta namna ya kulisolve hili kabla halijawa kubwa. Na mimi naenda nitakusaidia kama nitapata njia yoyote ya kukusaidia ili jambo hili tulisolve kabla halijawa kubwa, nitakwambia, sawa? Wewe kaongee na mama yako vizuri, kanae vizuri. Kama mama hayupo ongea na dada vizuri, kama dada hayupo, yani ongea na ndugu yako yoyote ambaye yuko nyumbani, sawa?
Mimi naogopa.
Aya, sawa, unaogopa. Basi hata mimi nilisimamie hili, sawa? Mimi naenda nitaongea na blaza wangu, blaza anajua mambo mengi kwa sababu mambo ya dokta anayajua. Mimi naenda kuongea naye, chochote atakachonishauri na kwa ajili ya msaada wako nitakupigia au nitakuja kwenu, sawa? Haya, tuondoke sasa. Mimi naenda nyumbani sasa hivi, sawa?
Vipi dogo?
Safi brother.
Mbona sasa hivi?
Brother nishakanyaga mimi.
Kanyaga nini?
Feti ana mimba.
Sasa kama naimba unapagawa nini?
Mimba yangu.
Hivi ni mara ngapi nishakwambia uachane na Feti?
Sasa brother, sio muda wa kunilaumu. Ndio maana nimekutafuta, nimekufuata mpaka nyumbani ili unisaidie tunafanyaje tulisolve, kwa sababu mimba yenyewe haina miezi mingi. Ndio maana nimekufuata kwa sababu mambo ya udaktari unayajua. Unishauri hata tufanyeje, tunalisolve vipi kabla hajawa tatizo kubwa.
Sikiza dogo. Nyie bado wanafunzi. Bado mnasoma. Hamtaki kujihusisha na masuala ya mahusiano sasa hivi.
Sasa imetokea bahati mbaya tu kaka.
Nilishaongea na wewe several time lakini hutaki kunisikia. Maana yake nini sasa?
Sasa brother, sio muda kunilaumu hapa. Ndio maana jambo lishatokea, ndio maana nimekufuata brother, naomba ushauri na nalisolve vipi kabla halijafika kubwa.
Unadhani nakushauri nini hapo? Eh?
Mimi sijajua.
Sasa sikiliza. Chagua moja kati ya haya mawili. Uende jela au mtoe hiyo mimba.
Hapo sasa kwenye swala la kutoa mimba ndo nilikuwa nimekitegemea kutoka kwako. Ndio maana nikasema nikimfuata brother akiafiki ili mimi namfuata Feti tunaitoa ili tuendelee na masomo.
Sasa kumbe ulikuwa unajua nini cha kufanya. Ulikuja kwangu kuomba ushauri wa nini?
Brother, wewe unajua mambo hizi dawa dawa kidogo kidogo, ukonfirm hilo na unipe hata aina ya dawa ambayo inatoa haraka.
Sasa sikia nikwambie. Nenda duka la madawa, uambie nahitaji kidonge cha kutolea mimba. Sawa?
Haya, sasa ngoja nikabadilishe nguo.
Nenda sasa hivi ubadilishe nguo za nini?
Haya.
Sabrina,
Oh. Feti. Mambo.
poa vipi?
Safi mzima.
Mzima.
Pole shoga yangu, nasikia matatizo.
Yaani hapa nilipo sijijui hata jinsia yangu mpaka niingie chooni ndo nijijue. Nimechoka.
Kwa una maamuzi gani?
Nifanyeje shoga yangu?
Basi mimi nakushauri tu utoe tu hiyo mimba, sio unataka kusoma?
Nitoe shoga yangu?
Bora tu utoe uendelee kusoma.
Mbona wanasema hata ukizaa mtoto baadaye unaweza ukarudi shule?
Shoga yangu, mimi nachokushauri bora tu utoe tu hiyo mimba. Yaani toa.
Haya shoga yangu, nashukuru kwa ushauri wako.
Ah, poa, mimi na shule baadaye.
Haya poa.
Ondoka nyumbani kwangu, ondoka. Ondoka. Ondoka kwangu, chukua na begi lako, ondoka. Yaani wewe umeenda kusoma, umeenda kutafuta watoto. Eh? Umekosa nini? Nimehangaika kwa hali na mali, nimeuza matunda, nimefanya kila kitu kwa ajili yako wewe usome. Alafu kumbe wewe hauendi kusoma na kutafuta wanaume. Leo hii umeniletea ujauzito nyumbani. Hivi wewe unataka mimi nifanye nini? Eh?
Dada nisamehe.
Siwezi nikakusamehe. Ondoka nyumbani kwangu. Siwezi nikakusamehe. Yaani uondoke, nenda kwa wewe mwanaume aliyekupa mimba. Siwezi kabisa. Ninaomba uondoke. Wazazi walifariki wakaniachia wewe. Mimi nilishindwa hata kusoma vizuri kwa sababu yako ili nikuhangaikie wewe. Leo hii unakuja unaniletea mimi ujauzito. Eh? Hivi wewe mtoto wewe unataka mimi nifanye nini? Siwezi nikakusamehe tena, usije ukaomba msamaha. Baba na mama wote wamefariki wakaniachia mimi nikuangalie. Alafu unaona ondoka, nimesema chukua begi lako, ondoka, ondoka, ondoka. Sitaki kukuona nyumbani kwangu. Ondoka, potea kabisa.
Oya, mbona sikuelewi? Kwani kwa nini kinaendelea? Mbona unamtazama afu unamwangalia kwa huzuni?
Unajua nini? Yule kaka ndio yule alionipa ujauzito. Alafu Unajua tangu nilipogundulika na hii hali dadangu akanifukuza nyumbani, sikuwahi kumuona tena. Ndio namuona leo hapa. Alafu yupo na mwanamke mwingine. Kwa nimejisikia vibaya, yani roho yangu inaniuma sana.
Yaani kwa hiyo bado unampenda huyo mshikaji, sio?
Ndiyo, bado nampenda.
Ngoja.
Nini mbona sikuelewi? Eh? Unamwangalia kimaaba na wakati upo na mimi. Nini kinachoendelea?
Eh?
Nini kinachoendelea?
Mimi hata simjui, wewe tuondoke tu, yani tuondoke.
Twende wapi?
Hivi mjomba.
Safi.
Kama kawa.
Kama kawa.
Wanasikiliza jamaa wangu nikwambie. Maisha ndo haya haya. Sisi tumezaliwa na mama mmoja. Huyu hapo binti umempa mimba. Na mbaya zaidi umekwenda hapo kutafuta vidonge ili atoe mimba. Oya. Tazama kwa jicho la pili. Yule ni mke wako. Yupo kwangu kwa ajili ya msaada tu. Na wewe ndiye ambaye mhusika wa yote. Mlikuwa mkifurahia wakati wa tendo, mlikuwa mkinongonezana vipi umefurahi, basi kubali hata pia haya.
Nimekuuliza na ukanificha. Kumbe huko nyuma ulifanya makosa tena kwa mwanamke mwenzangu.
Feti. Feti.
Kwanza naze na samahani, maana kweli unaujua. Yani ni kuficha vya ndani, maradhi ataniumbua. Misisemi kwako sihemi, tafadhali utaniua.
Feti. Naomba unisamehe mama. Baada ya miezi 6 kupita, nilijua ulichukua jukumu la kujiua. Sikujua kama bado unaishi. Ndio maana nilichukua jukumu la kutafuta mwanamke mwingine. Nikawa sina jinsi ya kumkataa mwanamke yule pale nilipokuona. Ila nashukuru umemtuma huyu, ameniambia ukweli wote. Bado nakupenda mama. Nipo tayari kuilea hii mimba. Na hata mimi shule niliacha kabisa. Naomba unisamehe Feti.
Usijali, nimekusamehe.
Kweli kwako sina paa, mina imani nitapokewa bado. Tafakari ari nambie, vipi nitaishi bila wewe?